Ingiza peponi. Na maradhi mengine mabaya katika maradhi ya moyo, alkibri, aliyekuwa na kujivuna. Man kana fi qalbi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Anasema sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu aljanna, hatoingia peponi. Man kana fi qalbi, atakayebeba katika moyo wake, ndani ya moyo wake, mithqala dharra, uzito wa chembe, uzito wa mdudu chungu wa kibri, wa kujivuna. Yani wewe umdharau wa karibu yako tu kwa rangi yake, umdharau fulani tu kwa kabila yake, umdharau fulani tu kwa cheo chake, umdharau fulani sijui kwa nini yake, tayari una kibri kubwa. Mtume anasema mithqala dharra, hii dharra cell, tunaiona sisi kwa kutumia nini? Microscope. Sasa uzito wa ile ukiwa nayo moto peponi hauingii. Ukiwa na kibri za kujivuna mbele za watu ukajiona wewe hakuna kama wewe, hivi huo uzito wa kibri yako ni uzito namna gani? Kwa sababu kuna watu wengine, ndugu zangu Waislamu, ukiwaona midomo yao utafikiri mwezi wa Ramadhani umeandama hivi, imfanyia kama mwezi vile, na walishalemaa wamekuwa midomo yao ndio hivi. Mkitafuta mwezi wa Ramadhani mkiukosa, sikio mtaupata mdomoni kwako, umekaa hivi hivi juu chini, Na wameshalemaa kwa kibri, na mpua zao zilizokojwa na watu wote kwa nusu jicho, utafikiri kupia macho mawili shekhi. Kwa hiyo hakuna maradhi mabaya ndugu zangu Waislamu katika maradhi ya moyo. Kwanza arriya, kutafuta sifa. Ya pili kuzipenda na kuzitukuza, msijisifu usafi katika ibada. Fala tuzakku anfusakum, msijisifu usafi ibada. Kadri, na tutaendelea, sitaki kuleta ya baadaye leo, yote mtayapata inshallah. Walkibri, kujivuna. Jambo la mwisho katika maradhi ya nyoyo, ashuhra. Yani wewe unafanya ibada zako, unafanya kazi zako za dini, kwa nini? Kwa sababu nijulikane. Yani fulani anajitahidi kabisa kwa ukarimu wake, sio lillahi, afanye nini? Anatoa ili ajulikane kwa watu kwamba hakuna mkarimu kama fulani. Na hata kama ikifika na hao watu nakuta saa zingine anampa maskini dishdash au kanzu, Na maskini yule ikitokea huyu jamaa yupo mbele za watu na maskini akaja kuamkia kwa heshima, kwa sababu huyu mtu ana fadhila kwake, mashallah mashallah mashallah, kanzu ilikutosha mbele za watu. Uje na ile blue, naona itakufaa, kama ya blue ya brown imekufaa na ile ya blue uje kuchukua. Na wengine ikitokea maskini ameenda kutafuta shida kwa watu, wale watu hawana. Sasa wale watu wamsifia fulani tajiri, nenda kwake, yule mtu ukienda kwake yule mtu harudishi mtu. Sasa anakwenda huko, nimeambiwa we, basi ndio mimi haswa umefika, mimi sirudishi mtu bana. Unataka ngapi? Unataka za 50 50 au nikuchenjie kabisa kabisa? Na kama una wengine wengine kawaambie. Na kama una wengine wengine kawaambie. Anazo pesa Mwenyezi Mungu kamja, lakini baada hapo anatafuta nini? Sifa ya zile amali anazozifanya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, yote haya anayacrash. Atuambia kama ni maradhi katika maradhi makubwa kabisa ambayo Muislamu anatakiwa, kama anavyotibu maradhi ya nini? Ya pressure. Tunatakiwa sisi Waislamu wa leo, kama mnavyopima pressure, mnavyopima kisukari, mnavyopima nini, lazima tupime nyoyo zetu katika upande wa imani ziko namna gani? Sababu kuzisahau amali za nyoyo ndio sababu kubwa ya kuangamia watu siku ya Kiyama. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema awwalu shay'in yurfa'u min hadhihi al-umma al-khushu'. Jambo la kwanza katika mambo yatakayoinuliwa katika umma huu kwanza ni nini? Unyenyekevu. Hatta la tara fiha khasha, hata utomkuta hata mtu mmoja mnyenyekevu katika sala. Na leo unakuta mambo ya ajabu kabisa misikitini. Nimepata kuona mtu mimi, Mwenyezi Mungu atuhidi sisi naye semeni amin. Wallahi tallahi, amesali na telefoni ya mkononi ipo hapa, risala zinaingia anazisoma, akisujudu anaiona, anaichukua kwa mkono, hapa anairudisha, hapa anasujudu. Sala ya aina gani ndugu zangu Waislamu? Sala hii telefoni ya mkononi, basi hauna wakati wa Allah hata dakika 5 dakika ngapi? Ndugu yangu Muislamu, nimemwona, sio kama nimemchunguza, alikuwa anasali hapa, kanishughulisha mimi na telefoni yake, kwa sababu najua ameweka silent, alafu ile telefoni ile ikiingia message au ikipigwa inafanya taa, ikizimika, sasa macho ya binadamu hayana ile kwa muumini.
Anainamisha. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo mtu, ndugu zangu Waislamu, unakuta hata unyenyekevu haupatikani katika sala. Ndio maana watu wanaingia katika sala kama walivyotoka, Na ni mchafu wa tabia, mbaya wa tabia kwa watoto wake. Yani yeye nasema daima ndugu zangu Waislamu, yule mke wakati anamsubiri yule mume arudi kutoka kazini au nyumbani, akifika zile time karibu ndio mume ataingia, kwanza mke anaanza kusoma qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Anakusudia mume wake. Nini? Kwa sababu akiingia huyu mume katika nyumba, chara za chara, tuma, pika, leta, fagia, nini tu, la huyu jamani ni nyumba hii. Kwa hiyo huyu na utamkuta anasali na mbele za watu utamkuta masha Allahu tabaraka arrahman alhamdulillah. Mlaini wa moyo kama yeye hamna, nyumbani achara za watu. Sasa huyu mtu ukweli wake mbele ya Allah ni yule mkali, sio nini, sio yule mtaratibu au mpole kwa watu. Sasa na kutoleta unyenyekevu katika sala ni sababu ya kuangamia. Nimesema qad aflaha, Mwenyezi Mungu anasema qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashaun. Wamefanikiwa nani? Waumini. Waumini wa aina gani ya Rabbi? Wale ambao ndani ya sala zao ni wanyenyekevu. Unyenyekevu unapatikana wapi? Ndani ya sala zao ni wanyenyekevu, wana khushu katika sala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, atuhadhar sana wale ambao wanaojitahidi kuzipamba amali za viungo wakasahau moyo. Hadithi hatari ajabu, ndugu zangu Waislamu, ipokee kwa moyo wako. Anasema sallallahu alaihi wasallam, la a'lamanna aqwaman min ummati, na wajua watu katika umma wangu, sio umma nyingine, umma wangu. Yaatuna yawma alqiyamati bihasanatin, wanakuja siku ya kiyama na thawabu tele, kaamthali jibali Tihama. Na angalia hatari hadithi, hatari ajabu, wanakuja na thawabu kama majabali ya Tihama, bidha nyeupe. Fayajaluha Allahu azza wa jalla haba'an manthura, thawabu hizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama anaziacha si chochote si lolote. Thauban rawi alhadith anasema, ya Rasulullah sifhum lana, tupe sifa zao hawa watu, hata la nakuna minhum, tusiwe kama wao tukaangamia siku ya Kiyama. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama innahum ikhwanukum, ni ndugu zenu Waislamu, wa min jildatikum, kama nyie, wa ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun, wanasali qiyam kama nyie mnaposali. Qiyam ni ibada nzuri au sio nzuri ndugu zangu Waislamu? Nzuri sana. Wanasali qiyam kama mnaposali. Walakinnahum aqwam, lakini watu wa aina yake. Watu wa aina gani ya Rasulullah? Idha khalau bimaharimi llahi intahakuha, wanapokuwa peke yao chemba wanaanza sasa kuasi. Unamkuta mtu ni mwema sana mbele za watu, kumbe na ndio hapa nasema daima kuna unafiki wa kinyumba nyumba. Yule mtu television ya nyumbani ya chumbani daima unakuta ina channel za kidini dini, afasi afasi na nani ndio wako pale. TV ya chumbani shekhi, Allahu akbar, siwezi kusema. Sasa huyu mtu ndugu zangu Waislamu, mbele za watu ni mtu mwema na Qur'ani, channel za dini, taarifa ya habari, lakini TV ya chumbani sasa LCD ile MP9 hizo utakuta mambo ya ajabu na machafu machafu. Akikaa peke yake chemba, huyu mtu atafika siku ya kiyama ana milima ya thawabu kama atakuwa nazo. Mwenyezi Mungu anazifanya thawabu hizo si chochote si lolote. Sala zinakwenda tupu, sijui haji zake zinakwenda bure, sijui jasho lake lote linakwenda bure. Hatari nyingine katika hadithi za hatari mno ndugu zangu Waislamu, tahadhar. Na yote haya yanatoka moyoni, yote haya yanatoka moyoni Muislamu. Unaweza kukuta watu wa aina mbili, watu wa aina mbili, watu wawili wametawadha maji sehemu moja, labda katika ndoo moja wametawadha, sawa, wamekwenda kusali katika msikiti huo huo na wakasali karibu kabisa, wanagusana jamaa katika msitari wa kwanza bado wameingia. Mimi na wewe tunavyoona wamesali sawa kabisa, huyu karuku, huyu karuku, huyu kasujudu, huyu kasujudu, huyu kaomba dua, huyu kaomba dua.
Lakini wameingia ndugu zangu Waislamu wakafa kimandhari tunavyoona mimi na wewe binadamu tuliokuwa tuna kasoro, wamesali, lakini wana